5 Select.
Hyper, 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 hyper Wednesday.
Hyper Wednesday.
It's Hyper Wednesday at Five Select. Man, I'm so excited. Ni jambo la kufurahi kama uliona this mwaka na bado uko salama. Thank you kwa wale ambao walituma comment zao jana wakiniambia kwamba pole na mafua, wengine wakinicheka nilivyopiga chafya on the show, lakini it's not okay though. I mean, I really don't mind. Maana mafua ni sehemu ya binadamu kuumwa, unajua hivi. Na nashukuru Mungu nimepona. So unajua tena tangawizi, machai. Mamangu naye anajua hizi masuala ya kutafuta tafuta hivi njia za kutoa mafua, yeye jambo zuri. So alinipigia akaniambia tangawizi, maji ya moto, chai nini kwa sana. So alinisaidia sana and I am now okay. Sina hata tone la mafua. Thank you guys, lakini kwa wale ambao walinionea huruma, wale walinicheka pia, it's okay. It's good. Dongo langu la leo ni kwa wale watu ambao wanapenda kuwasema wenzao kwa sababu wanafanikiwa kuliko wao. Unajua, unaona tu mtu leo 0 to 100, ama mtu alikuwa hana gari siku hizi anaendesha gari, unasikia ah, huyu siku hizi si anadanga au hujasikia stori zake. Hizo story kwanza sio kusikia, wewe mwenyewe ndo the source. Wewe unamtengenezea story mwenzako hivyo, ama amependeza. Unajua sometimes unajua wanasemaga kwamba amnaga mtu mbaya, ni kwamba mtu ukipata pesa, pesa inakutakatisha. Labda ile siku zamani mtu alikuwa hana hela, alikuwa hawezi kujitunza vizuri, ila this time mtu anajitunza vizuri, anaonekana anang'aa, anapendeza, anaweza kujitake care, anabadilisha nywele kila mara, basi hey, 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 hey. Kwanza anajichubua babu, hiyo rangi alikuwa hayuko go hivyo. Mimi nimesoma naye tokea primary, kwa hiyo mtu asipendeze babu, mtu asikae kwenye AC masaa 24, kwa hiyo ngozi ikae vile vile tokea shule ya msingi, tokea sekondari, ile anapambana na jua, jua na la kwake, mvua ya kwake. No, tusio tunaona wivu kisa mtu mwingine anazidi kufanikiwa kuliko wewe. Hapana, kuna wengine wakipata kiafya wenyewe ndio hivyo, mashallah, wanaongezeka sehemu zingine, wanaonekana more beautiful kuliko wewe ambao unakaa hapo unazidi kuhate. Tusi hate watu wengine tu. Ukiona mtu anasifiwa unasema, mwenzangu nilisoma naye lakini sasa hivi amependeza. That's what you should be saying. Ufanye kupush wenzako vizuri kuliko uanze kuwasema wenzako vibaya, maana ukisema wenzako vibaya that means wewe mwenyewe utaweza kusema vibaya. Mimi mwenyewe nitakuwa kuweza kusema wewe vibaya. So niko na wageni wawili in the building. Mmoja anaitwa nani, mwingine sio anaitwa nani. Huyo nani ni nani? Lakini huyo mwingine pia ni yes, unajua? Na niko na then niko na nani.
Mhm.
Man, this show, man, how is it gonna be? Na Naza Laza Nana. Karibu. Microphone. Tokea siku ngapi sijui tulipotezana tokea mara mwisho ulikuja kwenye show? Muda?
Muda eh. Yes, kama 2 weeks hivi.
Kama 2 weeks. 2 weeks maana ilikuwa ni mwakani, mwaka uliopita.
Yes.
Yes. Zatokea mwaka uliopita. Mwaka wako uliopokeaje?
Poa, sijui wewe. Namshukuru Mungu, nilipokea vizuri.
Ulikuwa umekesha? Microphone ika hapa hivi.
Okay.
Thank you. Ulikuwa umekesha au ulikuwa wapi?
Nilikuwa nyumbani tu.
Ka! Wewe unakaa nyumbani siku ya mwaka mpya?
Yes, nilikuwa sina pa kwenda, sina company.
Maskini, marafiki zako walikuwa wapi?
Walitoka wakaniacha.
Wana roho mbaya. Na pia niko na nani?
Yeah.
Tukuite tu hivyo hivyo nani au?
Nani Gaza, Mr. Nani, sawa.
Mr. Nani, ni sawa tu.
Mhm. Yeah.
Una mshikaji aliyoimba na Madee ngoma inaitwa Nani, ndio maana namuita Nani kwa sababu ni nani tena. Alafu nani, unajua siku hizi it's much easier.
Nani.
Mara nyingi ngoma ikitoka ikafanikiwa, msanii anapewa jina la ile title ya mziki, alafu anakuwa anaendaga nayo.
Mm. Yeah, sure. Mm.
Vipi, do you think now utaitwa nani kwa muda mrefu ama tutatafuta njia nyingine ya kustick na jina lako?
Ah, nadhani hata hiyo nani imekuwa very simple 'cause Mr. Nani easy tu kama Gaza, haina tofauti sana 'cause ina,
Ila Gaza ndo la kwako la kisanii?
yeah, Gaza, natumia Gaza.
Yes. Lakini sasa jina lako kabisa?
Jina langu kabisa naitwa Geoffrey.
Geoffrey Gaza, so inaeleweka.
Yeah. Mhm.
Mr.
Kwa hiyo baada ya kutoa hiyo track ndio ikawa amekuja majina mengi, Mr.
Nani. Mimi mwenyewe nakuita nani?
Nani. Yes.
Yaani hiyo Gaza imekuja baadaye sana. Like, nani anakuja?
Baadaye sana, sure.
Ah, okay, sawa.
Mm.
So ni ngoma yako ya kwanza ukaamua ukafanya na Madee, kwanza ikawaje?
Yeah, ni ngoma yangu ya kwanza. Mm. Ah, haikuwa rahisi pia, ila ilikuwa rahisi.
Okay.
Mhm. Ilikuwa ni open mic kwenye ile platform ya PDQ ya open mic ya sure.
PQ.
Kwa alikuja pale kama host, kwa hiyo tukawa tumepanda, nikafanya, akawa amependa the way ninavyo flow, anapenda the way ninavyofanya.
Kwa maana hiyo wewe unafanya freestyle.
Ama ulikuwa tayari una mistari yako ulikuwa umeshaiandaa before?
Nilikuwa na mistari yangu pale tu, hatukufanya freestyle.
Sawa. Okay, sawa.
Nilikuwa na kiwa beat na flow nini hivyo. Kwa hiyo nikawa nimefanya, akapenda the way na flow nini, akasema na tukafanya kazi so.
Pale pale. Ama alikuja kukutafuta siku nyingine?
Ilikuwa sio. Yeah, ilikuwa ni pale tulipomaliza ndo tukawa tumebadilishana namba, tukachekiana, tukakaa baada ya muda fulani hivi tukaenda studio tukafanya. Ikawa poa.
Hivyo tu. Hivyo tu. Ulishawahi kufikiria ungekuja kufanya kazi na Madee?
Before nishege kumtafutaga nyuma, nilimtafutaga, nilimDM Instagram, lakini hakuweza reply kwa hiyo.
Oh. Hakujibu eh.
Hakureply.
Ulimkumbushia? Ukamwambia hivi Madee, unajua nilishia kuku-DM alafu kureply.
Nilimwambiaga ile kuwa serious kivile, ila nilimwambia kuna siku isha ku DM nini. Oh, kweli nikamwambia.
Oh.
Akasema basi hivyo ilipangwa.
So uko chini ya Madee ama tumefanya tu ngoma moja tu story imeishia hapo?
Sasa hivi nipo chini ya Madee, nipo chini ya Tip Top Connection.
Officially signed ama bado tunashughulikia mambo mengine?
No, niko official.
Official.
Yeah.
Yes. Unajisikiaje?
Najisikia vizuri. Unajua ni ngumu sana ya Zari.
Zali la mentali.
Unajua kwa sasa hivi wasanii wengi changamoto kubwa ni management, unajua.
True.
Yeah, sure. Alafu then napokaa kwenye management kubwa kama Tip Top. Unajua ukizungumzia management kubwa Bongo, unaanza Wasafi, Tip Top Connection na kuna nyingine. Kwa hiyo namshukuru Mungu pia kimekuwa ni kitu, imekuwa ni hatua kubwa kwangu yani.
Yeah.
Hata nikija kuwa nitasema yani si mwaka wa mafanikio kwa 2017, kwa hiyo ni siku ambayo niliweza kutimiza ndoto zangu.
Oh. 0 to 100.
Hatari.
Ah! So na mwaka jana umefanya video nyingi sana. I'm sure by now ushajenga au unatembelea gari, kitu kama hicho hivyo. Mafanikio yapi uliyapata baada ya kufanya video nyingi sana? Maana kila video I'm like, huyu dada tena yupo. Nyingine huyo yupo. Video kama ngapi hivi? Tupige hesabu.
Kama nne tu, hata sio nyingi.
4.
Yes.
Hata hivyo wengi naanzia 2, nishawaambiaga watu. So 4. Na zingine zinazidi kuja, si ndivyo?
Yes.
Na mbali na hivyo pia tumekuona kwenye episode kadhaa za Siri za Familia ambazo zinaruka EastAfricaTV. Ilikuwaje? Ni kipaji ambacho ulikuwa nacho, ni mwigizaji ama tuliitwa tu tukaambiwa, poa, kuna kaela kako hapa, njoo tu utaigiza igiza alafu tutaangalia itaendaje.
Na mimi ni mwigizaji pia, naigiza. Kwa hiyo kile ni kipaji changu.
Microphone. Yes.
Kwa hiyo kile ni kipaji changu. Alafu kwa wao wakakiona wanakijua. Sababu kulikuwa kuna audition, kunakuwa na audition.
Walikiona wapi?
Nilienda, yes.
Kweli?
Yeah.
Kwa hiyo kwanza ulianza na video vixen au ulianza na uigizaji?
Nilianza na Vixen.
Baadaye uigizaji ukaja.
Baadaye uigizaji ukaja.
Kwa kinachofuatia ni tunaingia studio pia tunatoa ngoma kama Mbalulu.
Bado, lakini ikifikia tutaingia tu.
Baada ya tuingie tena studio tunafanya hivi, tunafungua record label, tunasimamia wasanii. Si ndivyo? Au inakuwaje?
Taratibu. Yeah, nitaanza kidogo kidogo, alafu utasikia baadaye na record label.
So tukutambue kama nani? Mwigizaji, model au tukutambue kama nani?
Vyote.
Lazima kuna kitu kimoja mwenzangu.
Modo.
Model. Hiyo mingine ni kama nyongeza tu baadaye.
Ni extra ingawa naweza, najua. Yes, lakini nimeanza sababu nimeanza na modo.
Yeah. Unadhani nani ngoma ya nani imefanikiwa kwa sababu Madee yumo ndani yake ama hiyo ngoma ni nzuri? Ongea ukweli kwa mtazamo wako.
Kwa mtazamo wangu mimi kwanza ni ngoma sio kwa sababu Madee yupo. Ngoma yenyewe kwanza ni kali. Ya, ngoma kali. Kija kuangalia kwa nyuma kuna wasanii ambao wamefanya underground, wamefanya na wasanii wakubwa tu.
Yes.
Wamefanya kina Alikiba, kina Diamond, kina wasanii wakubwa tu ambao wanajulikana. Lakini bado ngoma hazijafika pale wanapotaka. Ila kwa mimi namshukuru Mungu, unajua nadhani na mama wangu ananiombea sana.
Oh.
Yeah. Ananiombea sana kwa sababu ameona ndoto zangu zipo kwenye muziki. Kwa hiyo anazidi kunipa moyo kila siku. Nadhani hiyo ndio sababu ya track kufika mbali.
True that. Nifungulie safe this time, kuna points kadhaa lazima niwaambie watu wangu. Nitawaambia faida za kuwa na marafiki nchi za nje. Yaani kuanzia nje ya Tanzania, hata kama ni Kenya, ni Uganda, pia ni nchi za nje unajua. Mpaka huko kote duniani kote kuna faida za kuwa na marafiki nchi za nje. Cha kwanza ni kwamba unaweza kusafirisha mizigo kiurahisi sana.
Nakwambia ukweli kabisa kwamba yani unajua kabisa mimi nataka kiatu fulani, najua kiko nchi fulani na rafiki yangu yuko pale, naweza kumpigia tu nikamwambia please na kutumia hela, na ni easy kumwamini huyo mtu, unajua kwa sababu unamfahamu, ni rafiki yako, unamtumia tu hela na kununulia mzigo, anakutumia, inakuwa ni kirahisi sana kutuma mzigo. So hiyo ni faida ya kwanza ya wewe kuwa na rafiki nchi za nje. Ya pili ni kwamba unakuwa unajua ni kipi kina trend mapema. Kwa mfano mimi I have a friend yuko LA anaitwa Alphonsine. She's my good friend every day. Yani lazima ni video call naye kila siku. Na uzuri si ni uzuri si ni nini. Not that I'm bragging, ila anaishi karibia na kwa kina Chris Brown. Unaona? So you can imagine yuko kwenye industry kubwa. Kila siku shogangu lazima namwambia kitu gani kimetoka kipya. Yaani nikiona navaa naambia nitumie hizo nguo, namtumia na size zangu kabisa. Naambia okay, so watu siku hizi LA wanafanyaje? Ah, watu wanafanya hivi na hivi na hivi. Siku hizi watu wanavaa pete za aina fulani hivi, yaani hiki ndio kitu kinacho trend ama neno fulani. So yani ile kuwa na marafiki nchi za nje unafanya wewe mwenyewe unakuwa una nani. It's tukiongea ukweli ni kwamba trend za kibongo bongo na Kiafrika zaidi tunasubiri mpaka on TV na nini ndio tunakipata au kwenye social media, lakini kuna vitu vingine before kijafika kwenye social media kuna wengine wanakuwa wanazipata before. So inawezekana pia yani ukafanya vitu kama hivyo ikawa moja ya faida. Kingine kwamba unapata mahali pa kulala in case ukisafiri. Mimi mwenyewe my trip to LA hoteli for who? For whom one? Naenda zangu straight kulala kwa Alphonsine, naambia babu niwekee, hata nitalala kwenye coach. So inakuwa una save pia pesa in case ukisafiri. Nikienda South Africa najua naenda kwa kina Karin, naambia Karin kabisa tuta share kitanda kimoja kwa sababu na rafiki yangu yuko South Africa. Unasafiri kikazi au kinini, unaambia njoo tutakulipa hela hoteli, unachukua hela hoteli unaweka hapa, unaambia mwenzangu njoo niwekee sehemu ya kulala.
Una make.
Unaenda kulala kwake. Hiyo ni faida nyingine. Alafu cha mwisho, connection mbalimbali. Mfano sasa ukienda kule ndio umeenda kusalimia, lakini mfano sasa ni kama yeye mtu akija huko akiambia hivi nataka kwenda kununua mitumba, ndio kupeleka wapi? Unamzungusha Kariakoo nzima kwa sababu unajua vile vichimbo OG, unajua connections za watu tofauti tofauti. Ukipata mtu ambaye ni mwenyeji wa nchi za nje inakuwa ni much much easier. Tusiishie kuwa na marafiki wa hapa hapa karibu tu, tujaribu kutengeneza marafiki wa mbali kupitia mitandao ya kijamii, marafiki wazuri tu, sio marafiki ambao wamekusalimia leo, kesho kesho kutwa unaambia nitumie hela. We dada wewe.
Tena.
Serious? Yeah, hiyo sio sawa. Tengeneza marafiki mazuri ambao wana faida pia. It's a good thing. So nifungia safe up tena kwenye short break, tukirudi more is to come. You know? Five select.
5 Select.
Hyper, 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 hyper Wednesday.
Hyper Wednesday.
Show including video, my nigga. I see you, I see you, man. Maana kila nikiangalia simu yangu ametumia screenshot, naangalia show na mabgal na kila mtu ambaye anaangalia show hapo nyumbani. I love you guys so much. Tatu Mzuka anakuambia unaweza ukashindia pesa zako nyingi sana, unaweza kuwa milionea Januari hii. Unaweza kuwa unalia hela, unalia shida, wewe unaweza kuwa unasema ha huu kitu mimi na Tatu Mzuka. Tumia namba zako tatu za bahati, ukimalizia neno EATV, kwa mfano 236, malizia neno EATV, tuma kwenye namba ya kampuni Tatu Mzuka ambayo ni 555111. Baada ya hapo tengeneza kiwango chako cha pesa kuanzia 500 mpaka 30. Then from there tayari utakuwa umesha bet kupitia Tatu Mzuka. Kila baada ya lisali moja kuna mshindi anakuwa anapatikana. Huyo mshindi anaweza akawa ni wewe ama ni mwingine. The more una bet, the more unashinda, the more unashinda, the more unaingia kwenye jackpot kubwa ya kujishindia pesa nyingi zaidi, ambayo itakuwa na kila siku ya Jumapili unapigiwa simu moja kutoka Tatu Mzuka, inabadilisha maisha yako. Fanya ku bet this time ili ubadilishe maisha yako completely. So mwaka huu tumeamua kufanya nini? Tunaingia kwenye Bongo Movie, tuna pause na masuala ya video vixen, ama tunafanyaje kwa mwaka huu? Malengo yako ni yapi?
Bongo Movie, tunaingia Bongo Movie.
Bongo Movie. Okay, ni industry ambayo inaonekana kidogo haijachangamka na haingizi pesa nyingi kama industry zingine. Una mpango wa kuifufua, una mpango wa kukazana nayo hivyo hivyo ama inakuwaje?
Taifufua, sio kukazana nayo. Kufufua, yani ikarudi upya.
How?
Si ndio kama hivyo, manjonjo nitarudi nayo.
Njonjo, unadhani manjonjo ndio yaliyo?
Sio njonjo, yani ni kile kipaji na vile vile nitavyorudi, nitairudisha.
Utarudishaje yani? Kwa hiyo natamani kujua yani. Tuna yani you know, yani nipe details, unairudishaje?
Nitakazana tu, yani nikipewa sini nitahakikisha naitendea haki. Yes.
Okay. Utapewa scene, kwa hiyo sio kama unatengeneza movie yako mwenyewe.
Ah, movie yangu bado kutengeneza. Niseme tu ukweli. Yes.
Okay, it's a good thing. Yuko very determined kwa ajili ya kurudisha Bongo movie industry back to, so nani? Baada ya nani tunatoa collab nyingine na Dogo Janja ama inakuwaje?
Ah, no. No.
Baada ya nani kuna track itafuata, ni track nimefanya mwenyewe binafsi.
Okay.
Nimesimama mwenyewe, kwa hiyo itakuwa ni track ambayo atasimama Gaza, ni Gaza track fulani hivyo.
Gaza kama Gaza. Na unaiachia lini mwaka huu?
Ni mwaka huu 2018 nadhani kuna mwezi wa pili wa tatu hivi pale. Mungu akijalia.
Itakuwa iko tayari.
Ila bado haijawa official sana kivile, ila kunaweza kutokea mabadiliko. Ila nadhani katika mwezi wa pili na watatu naweza kutoa kazi.
Umeplan kujibrand vipi wewe kama wewe? Maana tayari kujulikana tu haishii hapo, unajua.
Sure.
So umejipangaje kujibrand? Kwamba mtu amjue Gaza ni fulani fulani fulani.
Okay. Kwanza kujibrand kwanza kunaanzia kwanza kwenye kama rapper, kuanzia kwanza kwenye flow yenyewe. Lazima niwe tofauti na mtu mwingine. Mimi si flow kana nini.
Kama nani?
Hivyo. Kwa hiyo kwanza lazima niwe na flow yangu ambayo mtu akisikia anasema yes, huu ni Gaza. Then niwe na vitu fulani hivi unique. Unajua hata mwenyewe nikiongea sio sawa na mtu mwingine. Na zoe vile na tune nikiongea hivyo. Kwa hiyo hata kwenye vitu vingine vinakuja tu, maana zoe mtu anavaa. Kuna ushauri, bwana unaonaje usifanye hiki, wewe utaonekana mzuri, usifanye hivi.
Fanya kile. Yeah.
Kwa hiyo siwezi kuzungumzia sana kwa upande huo.
Ushakutana na shemeji yako labda studio hivi? Oya nini? Unapigaga story au inakuwagaje?
The story la sio vile sana kwa sababu sasa hivi unajua hizi ni sikukuu. Sikukuu unakuta kila mtu ana mishe zake nyingi nyingi, ila zile kuna simu nini, hai vipi nini fresh.
Shem vipi?
Shemeji nani.
Mbona Janjaro apokei simu yangu, nipe niongee naye hapo.
Sure.
Hizo ziko nyingi sana, si ndivyo?
No, ila sema uzuri tunaishi as a family. Kwa mtu ukimpigia mara ya kwanza hajapokea mara ya pili, unakaulisha matatu anakutafuta. Huko unasemaje nilikuwa na mishe fulani? Hivyo very simple inakuwa.
Tena tukaiangalia nani this time kama ulikuwa hujapata opportunity ya kuiona this time. Video, I can see ya.
Surprise!
Oh, I'm difa, misi flow kana ni kwa hiyo nipe biti makiki mote na ni nikiwa na vibe kwa biti na rap kuhusu mi sasa bora mi kuliko na diss wasanii.
Hivi nani? Namjua nani wewe? Hivi nani? Woo! Nani ni nani? Hivi nani?
Sikia, mimi ni yule nani nilikwambia jana kwamba nitakunania alafu nikasahau kwa sababu nani alinipigia simu kama tukutane na nani sehemu fulani kule.
Unamjua nani wewe? Aya, nani ni fulani.
Kwani nani ni shingapi anataka ni kunani au tu nani fulani na nani? Huyu ndo nani man. Ah!
Yeah.
Man, bonge moja la flow, bonge moja la track, mimi mwenyewe I'm like yes, yes, ni ile track ambayo inasikilizika na nini. Mzee wa 900 mkamweka mule ndani.
900 itapendeza, noma sana.
Ikawaje sasa kwa sababu ilikuwa ina trend nini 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 eh?
Hela zake hazijaja bado lakini. Hela zake bado zipo njiani zinakuja.
Nasikia ameenda Marekani kuishi huko, hataki tena maisha ya bongo.
Ameenda Marekani?
Navyosikia inasemekana.
Sina taarifa hizo. Lakini
Eti sina taarifa hizo, kama vile atakiwa kuaga vile hivi.
inabidi aniage unajua. Kwa bado sijapata taarifa zozote ila hela zake bado hazijafika.
Mlimlipa au?
Ya tulimlipa vizuri.
Ongea ukweli. Shilingi ngapi?
Serious kweli tulimlipa. Hiyo iko kiofisi zaidi. Ila tulimlipa.
Kwamba kusema 100,000 inakuwa sio kiofisi au?
Hakufanya bure. Nini? No, sio 100,000 tulimlipa hela nzuri tu.
Aya, sema kati ya laki no.
Wewe uone baada ya video kama aliweza kupendeza hivi.
Kwa sababu mzee alikuwa ameshapendezaga siku nyingi sana. Picha linaanza.
Kitambo, no.
Umeona? Ni tutumie kati ya 500,000 mpaka 1,000,000 ili at least kama mimi na video yangu nijue kabisa naandaa budget ya 1,000,000 mpaka 5,000,000. Tupe tu range kuanzia shilingi ngapi mpaka shilingi ngapi? Mlimlipa.
Kuanzia kwenye 100,000 kupanda hadi kwenye 500,000.
Hapo katikati.
Aha. Sio mbaya kwa saa yenyewe.
Pindua pindua is the only bando kutoka Vodacom bado mshikaji anazingua.
No.
Fanya kujiunga na nani this time kwa sababu Vodacom inakuruhusu wewe uweze kuchat kupitia kifurushi cha Pindua Pindua ambacho kinakuruhusu wewe upate Facebook bure na WhatsApp bure na SMS pia zinakuwa za bure kwa sababu ukinunua ile kifurushi tu unapata units zako ambazo zinakuruhusu utumie the way unavyotaka. Nikimaanisha kama unaweza kupiga simu tu mpaka units ziishe au ukiamua kuingia online Uamuzi unakuwa ni wa kwako kutumia mtandao wa Vodacom kwa sababu inakupa kile ambacho unakihitaji, yaani ule uhuru, hawakubanii kama nani, wanakupa uhuru wa kutumia the way unavyotaka. Tena kwenye short break, alafu tukirudi sasa itakuwa ni CHEMBA. Ukiamka asubuhi ni kitu gani cha kwanza unakifanya? Ndio itakuwa topic ambayo tutaidiscuss humu ndani. Don't go nowhere.
Hyper Wednesday.
Welcome back in the building, guys. Naitwa Vanilla mwenye drama zake, Queen of Five Select, kama shimi. Ni kitu gani unakifanya the moment ukiamka tu asubuhi? Na naomba uwe mkweli. Nani?
Nani?
Nani? Ukinania asubuhi na nani?
Yo, nikiamka asubuhi na nani, kina nini na nani hivyo.
Unafanyaje asubuhi?
Asubuhi nikishaamka kwanza nafanya mazoezi kidogo.
Nini?
Nafanya mazoezi kidogo.
Okay.
Nafanya mazoezi.
Push up nini au gym?
Ah, kawaida tu hiyo ni sawa.
Okay. Hiyo ina sound fair.
Push up nini.
Kwako?
Mi napiga mswaki tu. Yaani nikiamka cha kwanza nipige mswaki.
Ah, okay. No. Mwenzangu.
Watu wametisha.
Mimi tukio la kuswaki linakujaga baadaye sana.
Noma.
Yaani picha linaanza kwanza ninapoamka.
Baadaye
Vipi simu yangu iko wapi? Kwanza ilikuwa imelala kwenye chaja, yani chaja nimechomeka hapa kwa hapa hivi. Kwa naangalia missed call, naangalia message ngapi, naangalia yani notifications za Instagram, ndio kitu cha kwanza nachokifanya simu yangu.
Yeah.
Baada ya hapo sasa sijui nakula, mimi nakula kwanza wewe. Nakula ndo nakaa na zuba zuba na ile harufu harufu ya asubuhi nakaa nayo ile kunuka mdomo matongotongo nini fresh. Nakaa nayo afu baadaye nikisikia labda mtu anakuja nyumbani hivi, hey, bafuni unaoga nini ndio unajiandaa, afu una spray spray nyumba yako inaonekana kama ilikuwa safi muda wote, kitu wapi mko umelala huko na modenda yako huko huko.
Yeah. Noma.
That's anyway, kila mtu ana kitu chake ambacho anafanya at the moment akiamka asubuhi. So nani, Instagram unapatikana kwa jina gani?
Instagram anapatikana kwa jina la Gaza TZ, GAZZA_TZ.
Okay, fanya kumfollow this time. Na jina gani Instagram?
Na mirimiri.
Na Milimili.
Yeah.
Naonaga nani likes zako nasema na Milimili nakuona.
Sana tu.
Okay, tukimalizia video tutapiga na tutafunga na video ambayo yeye yumo, ambayo iko na Nchama the best. Na pia fanya kunifollow mimi hapa Instagram @VanillaDama. This time tukutane kesho, itakuwa pia ni siku shiku. Pendo Pendo is the only bando yenyewe ambayo inakuruhusu wewe hapa. I'm too excited, unajua. Bando ambayo inakupa wewe units tu ambazo unatumia the way unavyotaka, na pia ukitumia furushi Pindo Pindua na kwamba unapata WhatsApp yako bure, SMS zinakuanza bure, pamoja na Facebook inakuwa bure, hulipia hata kidogo. Vodacom is the only mtandao ambao unakuruhusu wewe kutamba in town. Pata line yako Vodacom this time kama bado hujapata, and utakuwa unafeli sana kama hujapata. Utakuwa kama kina nani. Hebu fanya ku freestyle wakati tunamalizia na nani. Freestyle, just drop me na kina nani. Now hiyo.
Nafanya nani, you know? Sio kwa mbali man.
Haya, hiyo. Pandishia wakati tunamaliza.
Pandishia kidogo ni. Yo. You know. Say, okay. Oh, I'm Difa.
Haya.
Yeah.
Touch, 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 touch. Rock City Band. Hii ni kwa wanangu wote mnaosota jela. Mitihani ipo siku zote, pole kwa misala. Kuwa strong siku zote, usiwe na hasira. Maisha tafuta popote, usiwe na papara. Haba na haba hutimiza, chunga ndoto sije ukaipoteza. Usawa ukikaba wetuliza, sivamie mangano utapoteza. Maisha tafuta usipigwe doro, maana ukibweteka utakosa choro. Leo tafuta utachili tomorrow, kama ugali wa bule utapata sero.